Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Nafikiri hiyo tayari nilizungumza, labda niongee tena kwamba ni rahisi kwa Azam kwenda Yanga kuliko kwenda Simba. Nafikiri mara ya mwisho ambao nilikuwa naongea na wewe niliongea hiyo statement. Na nilikuwa nazungumza so from nowhere kwa sababu najua ambacho kinaendelea. Kimsingi Feisal alishamalizana na klabu ya Yanga kwa maana wao wenyewe kwa maslahi yao. Lakini hamna asiyejua kama Feisal ana mkataba na Azam. Kwa hiyo bado iliwalazimu Yanga waweze kuzungumza na Azam. Na Azam walikuwa wako tayari kumwachia. Lakini baada ya kuwa mpata mwalimu mpya ambaye naye angetamani kuja na kitu kipya, akaomba nyota wote wakubwa ambao walikuwepo aweze kuwa retain, lakini pia aweze kusajili nyota wengine. Kwa hiyo miongoni mwa nyota ambao angetamani kuwa nao ni Feisal Salum. Kwa hiyo aliwaambia kwamba ni bora wamwache kwa kipindi cha mwaka mmoja endelee kuwa naye, na kama ataendelea kulizwa naye basi atawashauri viongozi waweze kumshawishi na pengine aweze kuongeza mkataba. Kwa hiyo Feisal amebakia Azam kwa sababu Azam wameshindwa au wamekataa kuweza kumtoa kwa sasa. Ndio ambacho kimetokea. Kwa hiyo Yanga itawalazimu waweze kusubiria mpaka mwisho wa msimu ili aweze kuondoka akiwa mchezaji huru. Lakini issue ya kwenda Simba nilishawaambia ni ngumu, kwa sababu ili Simba waweze kumchukua Feisal ni lazima wawe na zaidi ya bilioni 3 ndio waweze kumchukua Feisal kutoka Azam kwenda kwa sababu Feisal ana mkataba na Azam, lakini pia kuna makubaliano kati ya Yanga na Azam ambao waliingia kile ambacho Feisal alikuwa anahamia kutoka Yanga kwenda Azam. Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna gani ambavyo leo hii Simba waweze kuwa tayari kutoa dola milioni 1.5 kumchukua Feisal katika mazingira ambayo wako nayo, ni kitu ambacho katika hali ya kawaida ni kigumu katika mpira wetu, kwa sababu ni hela nyingi ambazo timu haiwezi kuafford. Kwa hiyo ugumu wa Simba unakuja tu pale ambako gharama ya Feisal inakuwa ni zaidi ya gharama ambayo tumezoea kuona watu wakisajili. Feisal mwenyewe anahitaji zaidi ya milioni 800. Yanga waweze kupewa bilioni 1. Azam anahitaji zaidi ya bilioni 1 na milioni 200. Ukijumlisha ni zaidi ya bilioni 3 ambazo kwa klabu ya Simba kwa sasa hawezi kuzitoa.
Kwa hiyo kulikuwa na makubaliano baina ya Yanga na Feisal Salum.
Of course yalikuwepo.
Eh?
Yalikuwepo.
Na walishakubaliana.
Yaani kulikuwa kila kitu kipo sawa. Hicho ambacho imekuja kuharibu ni Ibenge baada ya kuja kutaka mchezaji aweze kubakia, na kwa sababu Azam wanaweza kumbakisha kwa sababu mwalimu anamhitaji, lakini pia na wao pia lazima wafuate matakwa ya mwalimu ili kuto kuingilia majukumu ya mwalimu.
Na kumekuwa na mazungumzo kwamba mchezaji amemalizana na uongozi wa Simba, Feisal, kwamba na Simba amemalizana, bado klabu kumalizana pia. Hizi pia nazo zikoje hizi taarifa?
Hizo taarifa si kweli. Kweli Simba walisha kumuita zaidi ya mara moja na tayari alishakutana mpaka na tajiri mwenyewe akazungumza naye, ninafahamu. Lakini wakati anazungumza na Simba ilikuwa tayari biashara ya Yanga na Pay imeshakuwa imekaa sawa. Ni kama ambavyo nani Mohamed Hussein alikuwa na vikao vingi na uongozi wa Simba huku tayari akiwa amesha saini Yanga. Kwa hiyo kuna wakati mchezaji atakuja, atakusikiliza, utaongea, lakini tayari anakuwa ana maamuzi yake. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna nyingine yoyote ya pesa alikwenda Simba isipokuwa ni Yanga au kubakia Azam kutokana na matakwa ya kimkataba. Lakini kinyume na hapo kulikuwa hakuna njia ya kuweza kwenda Simba.
Mwenye nafasi kubwa kuondoka kwake msimu ujao akiwa huru ni timu gani?
Ni Yanga ambao tayari wana makubaliano naye. Yaani Yanga wanasubiria tu aondoke bure. Ili hela ya Azam wasiweze kuitoa, maana yake tu wamezana naye mwenyewe. Kwa sababu sasa iliwalazimu waweze kutoa zaidi ya bilioni 1, kwa sababu Azam walikuwa wanataka wapewe dola 500,000 ili kuweza kumwachia. Unazungumzia bilioni 1 na milioni 270. Hiyo ndio fee ya kuweza kumuuza Feisal ambayo alikuwa ameweka. Lakini yeye mwenyewe anahitaji zaidi ya milioni 800. Unaona? Kuweza kuona kwamba sio biashara ndogo ambayo itaweza kufanya, lakini Yanga walikuwa wako tayari kuweza kumchukua. Isingekuwa matakwa ya Ibenge leo hii ungemuona. Yaani nilikuwa nazungumza kwa kujiamini kwamba ni mali ya Yanga kwa sababu nilikuwa najua kila kinachoendelea kuhusiana na hilo dili.
Bwana Clement anabaki au anaondoka?
Anabakia 100%, haendi kokote. Sasa mimi nafikiri ni kitu ambacho inatakiwa timu nyingine waweze kuiga. Unajua hawa wachezaji wanakuja kwa maana ya kuja kutengeneza mafanikio au malengo ya timu zetu. Kwa hiyo lazima timu iwe na uwezo wa kuweza kutofautisha baina ya mapenzi ambayo wanayo mashabiki dhidi ya mtu, lakini na kuangalia malengo ya klabu. Siku zote mashabiki wanakuwa wanawapenda wachezaji na wangetamani kuendelea kuishi nao kwa muda mrefu, lakini pia Hiyo timu ikianza kufanya vibaya ndio wao tena wanakuja na kuanza kulalamika, tuna kundi kubwa la watu ambao wamechoka au pengine ni wazee. Kwa hiyo ni jukumu la viongozi kuhakikisha kwamba linakuwa linajua wakati gani sahihi wa kuweza kuwaruhusu wengine waondoke na wengine kuweza kuingia. Walichokifanya Yanga, wameangalia life span ya Khalid Aucho katika mpira wa Tanzania, wameangalia age yake, wameangalia kasi yake na uwezo wake, ni pia wameangalia takwimu na za msimu uliopita. Hakuna anayepinga kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa sana kwenye klabu ya Yanga kwa moyo mkubwa na kujitoa kwa hali zote. Amekuwa na uwezo wa juu na ukipigania timu, lakini kila kitu kina wakati wake. Kama ambavyo Real Madrid waliweza kumwachia Cristiano Ronaldo, Barcelona waliweza kuachia Lionel Messi. Kwa nini? Kwa sababu ya wakati ulifika ambao wangeona kwamba hawezi kuwapa kitu kingine kipya ambacho kitawafanya wao waweze kwenda mbele. Kwa hiyo Yanga walichokifanya ni kuangalia maslahi ya timu na sio hisia za mashabiki kutokana na mapenzi ambayo wako nayo juu ya Khalid Aucho.
Nazungumza kwa namna ya kumwaga, hauoni kana kwamba kulikuwa na haja pia ya kumwandalia mazingira mazuri ya kuweza kumwaga mchezaji ambaye amehudumu kwa mafanikio kwenye klabu hiyo?
Hasa nafikiri hizo ni plani, sio leo Aucho ameweza kutoa statement yake, lakini bado haizuii Yanga bado wana maandalizi ya msimu unaokuja, ligi inaanza mwezi wa 9. Kwa hiyo nafikiri pengine wanajua nini watakachokifanya, wanaweza wakaandaa mechi kwenye siku ya Mwananchi, wana tukio lao kubwa, bado muda upo wa kuweza kumwaga. Kama pengine ikifikia tu mpaka ligi inaanza tukiona hajaagwa hapo, tutaweza tukawa tuna uhalali wa kuzungumza mjadala kwamba kwa nini hawajamwaga kutokana na mafanikio aliweza kuyatoa. Lakini kwa sasa hizi ni mapema, kwa sababu ligi imekwisha na bado pana muda wa mwezi mzima hapa ambao timu itakuwa ipo ikifanya maandalizi kabla ya msimu unaokuja.
Lakini kabla ya mwenyewe, si ilistahili pia Young Africans waanze kutoa thank you ama kutoa taarifa kamili ya namna ya kumwaga huyo mchezaji ambaye amekuwa na mafanikio pia?
Yanga bado hawajaanza kuwaaga wachezaji wake, ukiangalia mpaka saa hizi. Yaani tumekuwa tu tuna zile tunazisikia tu ataachwa fulani, ataachwa fulani, ukiachilia mbali Azizi ambayo tayari alishauzwa. Kwa hiyo pengine wanaandaa utaratibu. Sasa ukizungumzia hata Chama ameondoka, unaona kwenye timu, hata Musonda ameondoka. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wao wameamua kupunguza pressure kwa kuweza kutangaza kwamba wanaondoka, lakini klabu inakuwa ina utaratibu na pengine watakuwa wameshakaa na kuweza kuzungumza nini kitakwenda kufuata. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ambavyo Yanga imekuwa ikiisha wachezaji wake na kufanya wachezaji wengi ambao wamechezea Yanga kuwa sehemu ya klabu ya Yanga, siwezi kuamini kwamba wataondoka hivi hivi hao wote bila kuwafanyia kitu au kutengeneza mazingira ya kuweza kuwaaga.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.